Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Harmonize sasa hivi kufuta kila kitu kinachomhusu KAJALA Masanja kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa hivi Harmonize kafuta kila kitu, kafuta picha zake zote, kafuta picha ambazo alipiga yeye pamoja na KAJALA Masanja zote, kafuta yani kila kitu, kakiweza kukifuta kwenye akaunti zake. Kwa hiyo manake hapa hivi inatuonesha kabisa kwamba bwana, kwa wale ambao wanadhani kwamba bado ni kiki, basi kiki inazidi kutoka kwenye ukiki kwenda kuwa real. Manake story inatoka kutoka kwenye ufeki inaenda kwenye kuwa real story, kwamba hawa watu inawezekana kweli wakawa wameachana, lakini kuna watu bado wana believe kwamba bwana, inawezekana hii ni kiki ya Harmonize show ambayo anaenda kuifanya tarehe 25 Disemba. Kuna watu ambao bado wanaamini hivyo kwamba bwana, hii ni kiki ili watu wawe attention na hiyo show yake ambayo anaenda kuifanya hiyo tarehe. Lakini ukijaribu kufikiria sasa kwamba bwana, hii kiki na hiyo show unaona kabisa haviendani. Hii kiki na hiyo show unaona kabisa haviendani. Labda kama Harmonize angesema kwamba labda kama ameachana hivi na nini, alafu akasema tarehe 25 naenda kutambulisha mpenzi wangu mpya. Manake hapo sasa watu tungekuwa tunasema hapa Harmonize hapa anataka kutupiga hapa. Huyo mpenzi wake mpya inawezekana akamtambulisha KAJALA Masanja tena. Lakini asivyo, ukiangalia kuachana kwao na show ile, hakuna kabisa sehemu yoyote ambayo kuna uhusiano kwamba bwana watu waunganishe ili tukio la kuachana kwao na ile show. Lakini ndo hivyo. Story kubwa ambayo nataka nikusogezee maoni ya watu wanasema nini baada ya Harmonize kuwa amefuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram za KAJALA Masanja. Unaona bwana. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba Harmonize anawezekana amefuta picha na nini, lakini amesahau kwamba kwenye mguu wake kuna tattoo ya mtoto na mama. Kwamba kwenye mguu wa Harmonize kuna tattoo ya Paula, lakini pia kuna tattoo ya KAJALA Masanja. KAJALA alikuwa amembeba kama mtoto wake hivi, amembeba Paula. Kwa maana yake hiyo tattoo na yenyewe maana yake ifanyie utaratibu sasa wa kuifuta. Watu wanasema kwamba mwili wa Harmonize utajaa makovu ya kufuta tattoo za watu, kwa sababu ilikuwepo tattoo ya Sara ameifuta, kulikuwepo tattoo ya Brianna kaifuta, tattoo ya kwanza KAJALA Masanja kwenye shingo kaifuta. Sasa hivi ndo hivyo, tattoo hiyo ya mguuni pia ndio iliyobaki kubwa kweli kweli. Kuifuta hiyo sio kizembe ya mtu wangu. Watu hapa comment zao zimekuwa ni nyingi baada ya Harmonize kuwa ameclear kila kitu, kafuta kila kitu, yakaja akasema Harmonize na yeye kaamua ku move on. Kafuta picha zote za KAJALA Masanja kwenye peji yake, akaweka emoji za kucheka kwamba bwana Harmonize sasa hivi na yeye kaamua ku move on. Kafuta kila kitu kwenye peji yake kinachomhusu KAJALA Masanja. Kwa sababu kwamba hivi jamani, mimi nafikiria tu hivi kweli hii sio kiki ili ajaze tamasha lake la Harmonize kweli? Watu bado wanaumiza vichwa kwamba bwana, hii sio kiki, hii sio kiki. Mwingine akaja akasema kwamba yani jamani, mimi kila nikifikiria nakoswa jibu. Hii kapo nilipenda sana, lakini Mungu kaipenda zaidi. Huyu akaja akasema kwamba ila mguuni ipo tattoo ya mama na mtoto, akate mguu tuone kama kweli ka move on. Mwingine pia akaja akasema kwamba swafi. Huyu akaja akasema kwamba very good, kwamba very good ni one step to move on na kuwafikia wa Nigeria, kwamba na kuwafikia wa Nigeria huwakuti na upuuzi wa kurudishana nyuma, kwani Harmonize ni singa adili na masinga wenzake, na KAJALA Masanja adili na Lokole, Irene Uwoya na wengine. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize inabidi aachane na mambo ya kudili na watu kama kina KAJALA Masanja, sijui kina nani, adili na uimbaji, adili na wasanii wenzake, watu ambao wako kwenye one career. Unaona bwana. Na Na huyu pia Kajala adili na kina Irene Uwoya, kwa sababu wao ni watu ambao wako kwenye career moja. Kwa sababu kama nasubiri tumchangie pesa aende India kukata mguu wenye tattoo. Watu ni wajinga hii dunia. Eti kwamba nasubiria Harmonize amchangie pesa aende Nigeria, aende wapi? Anasema kwamba namsubiri tumchangie pesa aende India kukata mguu wenye tattoo. Mwingine akaja akasema asiwe alimrekodi dada yetu akasambaza video, maana mimi naogopa sana haya mapenzi kuvunjika. Kwamba bwana Harmonize isiwe tu anazo picha za Kajala Masanja pamoja na mavideo ya kutosha. Kwa hiyo Kajala Masanja akileta tu fyoko fyoko ya aina yoyote ile, basi Harmonize anazisambaza zile video fyo kwa Mange Kimambi, fyo kwenye peji za udaku, fyo kwenye mamitandao huko, video zinasambaa. Kwa hiyo ndio maana hata watu wanakuwa nafikiri, wanakuwa wanasema kwamba Harmonize kwa hii mara ya pili kumrudisha Kajala Masanja alikuwa na target zake. Yaani kuna kitu ambacho alikuwa amekitarget. Kwa hiyo hicho kitu amekipata, ndio maana ametafuta sababu Kajala Masanja kaondoka. Kwa maana yake kaondoka, lakini huku nyuma kapata hicho kitu. Lakini pia Kajala Masanja naamini sio mshamba kiasi hicho. Yeye mwenyewe nadhani kipindi anaenda pale mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba hapa, kwa sababu hivyo vitu vilikuwa vinaongelewa sana kwamba inawezekana Harmonize anamtaka Kajala Masanja ili tu aweze kumrekodi na yeye ili aweze kuvujisha. Kwa maana yake huenda Kajala Masanja pia alikuwa makini kinyama, halali. Halali anakesha anamwangalia Harmonize. Sija kanirekodi huyu. Weka comment yako hapo chini, sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.